Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Nahodha wa timu ya TPD Mazembe Rainford Kalaba amesema kuwa kitendo chao cha kushindwa kupata matokeo ama bao lolote katika mchezo wa juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa dhidi ya Simba kimeweka katika nafasi mbaya ya kutinga hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hizo zitarudiana Jumamosi hii mjini Lubumbashi, na kama Simba ikipata bao moja ugenini, wenyeji watalazimika kutafuta mabao mawili ili kusonga mbele. Simba ikipata sare yoyote ya mabao itasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini, imetupwa nje ikiwa itafungwa tu. Kalaba amesema kuwa matokeo ambayo waliyapata katika mechi hiyo sio mazuri kwa hiyo kwao, kwani yanawaweka katika mazingira magumu katika mchezo wa marudiano ambako watakuwa wako nyumbani, lakini wakiwa na hofu kubwa kutokana na aina ya mchezo ambao Simba waliucheza, lakini namna walivyowatazama Simba na kuwaona Simba wanakuwa na hofu kubwa, na kinachosababisha pia kutokuweza kupata matokeo hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tungetoa sare ya 1-1 tungekuwa na faida ya bao la ugenini, lakini matokeo haya ya bila kufungana sio mazuri kwetu. Simba wanaweza kuja kwetu na wakapata sare, jambo ambalo linaweza kutuondoa mashindanoni. Kwa hiyo inatubidi kwenda kujipanga vilivyo kuhakikisha tunapata ushindi katika mchezo huo, vinginevyo basi sisi nafasi si yetu. Simba ya sasa ni nzuri sana na ina uwezo mkubwa wa kupata ushindi sehemu yoyote ukilinganisha na ile 2011 ambayo ilikuwa na Mbwana Ali Samatta, ambayo hapa tuliwafunga 3-2 na kwetu tukaifunga 3-1. Hayo amesema Kalaba. Kwa hiyo uwezekano wa Simba kuweza kutinga hatua ya nusu finali upo kutokana na hofu ya upande huu wa pili ambako kumekuwa na hofu kubwa zaidi ukilinganisha na ile ya Simba, ambako Simba wenyewe wamekuwa wakijiamini na kutaja kwamba wana uwezekano wa kupata matokeo kunako uwanja ugenini kule Lubumbashi DR Congo dhidi ya TPD Mazembe Englebert iliyoanzishwa mwaka 1939, ikiwa ni sehemu mojawapo pia kuweza kukumbukwa kule Congo, ikiwa ni moja kati ya timu kongwe pia na timu ambayo ni pinzani ikilinganishwa na AS Vita, ambako hao ndio wamekuwa wapinzani wa jadi kama ilivyo Simba pamoja na Young Dar es Salaam Africans katika ligi yetu ya Tanzania bara ama TPL. Yote kwa yote, tusubiri kuona siku ya Jumamosi tarehe 13, historia nyingine itaandikwa Aprili hii. Simba watakuwa katika dimba la Lubumbashi ugenini wakikaribishwa na TPD Mazembe Englebert katika mchezo huu ambako yeyote ana nafasi bado ya kutinga hatua ya nusu finali, kwani hakuna aliyehakikishia matokeo. Cha zaidi ni kwamba yeye TP Mazembe anamaliza robo finali ya pili akiwa katika uwanja wake wa nyumbani ama mbele ya mashabiki zake, mamia ya mashabiki ambao watajitokeza kuweza kushanikiza ama kuyakiniza kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Lakini kila laheri Simba, wakilishi wa Tanzania na taifa pia kwa ujumla katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Matumaini ya Tanzania ni mengi pamoja na wanasimba katika hatua yenu yeye mlioweza kufika, kwamba mnaweza kutoa kimasomaso na kuweza kutinga katika hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza, na historia ikaandikwa katika vitabu vya soka barani Afrika CAF, lakini pia katika shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini naamini pia FIFA wataipata hii, kwa maana kwamba itatambulika kama klabu yenye mafanikio kutokea Tanzania ambako imeweza kufanya vizuri. Lakini pia ikumbukwe kupitia club timu ya taifa na yenyewe inapata zile kupanda kwenye rank. Kama unafahamu mchezo uliopita walioshinda dhidi ya AS Vita na kuweza kutinga hatua robo finali, Simba waliweza kuipandisha Tanzania kutoka nafasi kadhaa na sasa kuweza kuingia katika nafasi kadhaa. Hakikisha una subscribe channel yetu kupitia Dream Online TV. Baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote mbalimbali za zojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha unanifollow kwenye Instagram yangu. Baada ya hapo unakuwa sehemu ya familia pia ya Dream Online TV kwa kuifollow account ya Dream Online TV kupitia Instagram.